Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, karibuni sana tena katika chaneli yetu ya YouTube katika chumba cha siri. Leo tuna somo la vijana. Yuko mimi ya Irene, yuko Beatrice. Karibuni tumkaribishe Roho Mtakatifu tusikie somo la leo linalohusu vijana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku yenye baraka tena kwetu, Mungu wa mbinguni. Tuko mahali hapa sisi watoto wako. Tunaomba useme nasi Mungu wa rehema, lakini pia useme na watoto wetu, vijana wetu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu, ni mwalimu wetu, utuongoze katika kusoma neno, utuongoze kwa kila hatua Mungu wa rehema anavyokuwepo katika mbele yetu au katika maisha yetu. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili yetu Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya vijana wetu. Ninaomba rehema Yesu Kristo Mungu wa mbinguni, utusamehe kwa sababu sisi ni wanadamu, tunajua Mungu tumekukosea. Tunakaribisha Roho Mtakatifu utusaidie kuelewa pia. Lakini pia Bwana Yesu, tufungue masikio ya rohoni tusikie. Tupe ufahamu pia tuelewe Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Karibu mtumishi kwa ajili ya neno la leo linahusu vijana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo ametupa. Ni siku njema ya baraka kwetu, tunaifurahia. Niendelee na mimi kuwakaribisha katika channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Ni chumba ambacho kimesheheni vitu vingi na tunaendelea kuviachilia kwa kadri ambavyo Mungu ametupa maelekezo. Nirudie mstari wetu ambao ni wa ufunguzi. Unatuambia, iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Ni andiko hili toka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Watu wengi tumekuwa tunalisikia neno la Mungu na bila kulifanyia kazi. Imetupa shida sana, ndio maana mpaka leo tumekuwa hivi tulivyo, kwa sababu neno la Mungu tumekuwa sio watu wa kulifanyia kazi. Tunachotamani kuona kinazaliwa kwenye maisha yetu kupitia kipindi hiki cha Chumba cha Siri, tuwe watendaji wa neno. Tukilitenda neno, tutajikuta tunavuka kwa viwango vikubwa na vya hali ya juu. Basi Mungu atusaidie tutembee na hilo neno. Somo letu la leo linatoka kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ina maana hilo kama vile ni swali. Lakini kwenye hilo swali tunaona kuna majibu yake. Tunaambiwa kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Naomba nimalizie na mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Naomba nirudie tena. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, njia za kijana ili ziwe nzuri na salama, lazima adumu kwenye neno la Mungu. Neno ndio ufunguo wa maisha yetu. Neno ndio ufunguo wa maisha yetu. Kijana, kama hautadumu kwenye neno la Mungu, utajitia moyo kwamba uko sawa, lakini utajikuta hauko sawa kwa sababu umeliacha neno la Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Ukiwa kijana una vitu vingi unavyoweza kuvifanya kwa manufaa ya kanisa, kwa manufaa ya jamii au kwa manufaa ya taifa. Kwanza unaweza kuomba hata kwa muda mrefu kwa sababu una nguvu. Kwa sababu una nini? Una nguvu. Unaweza kujenga nguvu kazi ya taifa kwa sababu una nguvu. Lakini shida imekuja leo. Nguvu za vijana zimekuwa sio za kujenga taifa wala kanisa la Mungu. Nguvu za vijana leo zimekuja, wanabeba vyuma, wanatengeneza miili iwe mikubwa. Yaani wana vitu ambavyo ukiviangalia sana havina maana kwenye jamii tuliona, havina maana. Unavyotengeneza mwili ili iweje?
Samahani mtumishi, hapo naomba kuuliza swali kwa niaba yangu na yule ambaye anatutazama. Umesema kijana leo hana nguvu ya kutengeneza kanisa ama ya kutengeneza maisha yake mwenyewe. Anatengeneza nguvu yake au kutengeneza mwili ili niweze kutengeneza au niweze kuweza kutengeneza kanisa. Nataka nifanyeje?
Ili utengeneze kanisa, lazima ulijue neno la Mungu. Na neno la Mungu ndo msingi wa maisha yetu. Neno la Mungu linaanzia kwenye familia zetu. Wazazi walezi, lazima tuwalee watoto katika ile misingi ambayo Mungu ametuagiza. Tukisoma kitabu cha Mithali, anatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata akiwa mzee. Njia impasayo ni ipi ambayo unamlea mtoto? Ni ya kumpenda Mungu, kumwelekea Mungu na kuishi maagizo ya Mungu.
Amina. Kwa bahati kuna vijana ambao unaweza kukuta na labda mimi na bahati nzuri, yule anaweza kawa hana bahati nzuri. Yaani mwenye bahati nzuri namaanisha kwamba wewe umekulia kwenye msingi wa Kristo, ukamjua Kristo kwanza ulipokuwa mdogo, unaenda kanisani, unaenda jumuiya, lakini pia umeenda kumfanikiwa kusoma mafundisho, ukabarikiwa. Kwa hiyo kijana kama huyo ina maana ametengeneza msingi mzuri. Lakini kuna yule ambaye tunasema ni Mkristo lakini haendi kanisani, hamwambii mtoto lolote yule. Yaani kuna kipindi ambacho kinafika, hata kipindi sisi kwa mfano sisi wa KKT tuna msimu hata watoto, yani kuna hata kalenda anasema kabisa wiki hii ama mwezi huu ni sikukuu ya watoto, tunaanza kuandaa watoto. Lakini mtoto kama huyu unakuta anajiita ni Mkristo, jina ni la Kikristo, ukajikuta hajui maana ya kanisa, hajui maana yani sasa hivi ni msimu ni wa nini, hichi kipindi kinasemaje, lakini mama pia hana taarifa. Unakuta yuko busy kutafuta hela, lakini pesa yenyewe unakuta wanaitafuta kwa njia ambaye si salama sana, kuanzia mwilini mpaka rohoni, kwa sababu unaweza kukuta kwa mfano mtu anatengeneza pombe kali hizi, wako busy muda wote, kila siku anatengeneza pombe, na yule mtoto anamsaidia mama kutengeneza pombe, anamsaidia kuuza, Hata mtoto kama huyo lazima pia hata kuonja ataonja, kwa sababu anaona kama ni kitu kizuri ambacho kinafanyika pale, kumbe sio kitu kizuri. Amejikuta amekuwa mpaka kijana hajui mlango wa kanisa, anafanya tu kusikia, au akienda haelewi, hana Biblia, hana mwongozo aina yote. Kijana kama huyu yani nitakuwa tumsaidieje ama atakuwa afanye nini?
Kama nilivyotangulia kusema, mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa hapa kwa unachoniambia ni kwamba mzazi ameondoka kwenye kusudi, hayuko kwenye lile kusudi ambalo Mungu ametuagiza. Ina maana huyu mtoto sasa atalelewa na jamii. Kuna neno la Kiswahili linasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ina maana sisi ambao tunaona kwamba huyu mtoto ukimwangalia ni mtoto ambaye anatakiwa aende apate mafundisho ya kiroho, apate mafundisho ya nini, lakini tunamuona yuko sehemu ambazo sio salama. Lazima tuchukue hatua. Unajua leo sio wakati wa kuogopana. Kama mtoto ni wa kwenda kanisani, sogea hata kwa mama yake kwamba naona wewe bwana ratiba ya kanisani hauna, lakini huyu mtoto wana vipindi vyao kanisani kwetu, wana vipindi vyao huku, hebu niwe naenda naye, au hawa watoto wangu mimi, kama wewe una watoto wanaoenda, wewe wanaenda naye, kuna kitu atapata, kwa sababu anapokaa huku mtaani anajifunza vitu vingi ambavyo sio salama. Kwa hiyo ukiongea naye kwa nia nzuri, kwa uzuri, kwa kumwelekeza vizuri, atakuelewa. Unaweza ukashangaa anakupa mtoto, tayari umeokoa yule mtoto, anakuwa akiwa anamjua nani? Mungu. Tofauti na pale kwenye familia wapo, lakini vya kimungu havina muda, kama ulivyosema watu wako bize na utafutaji na nini. Lakini pia tukumbuke pamoja na ubize wa kutafuta, mimi nafikiri katika kutafuta kwetu huwa tunatafuta kwa ajili pia ya watoto, kwamba kesho na kesho kutwa labda tumemaliza kazi, watoto wafanye nini? Sasa kama unamtafutia mtoto ambaye hujamtengeneza, una uhakika kweli huyu mtoto ataweza kuvitunza hivi vitu ambavyo unavitafuta kwa ajili yake? Sasa tusifike mahali tukawa kama watu wa Sodoma na Gomora. Yaani tunatafuta kupitiliza, alafu wale ambao tunatakiwa tufanye nini? Tuwaache na hivi vitu, hatujawatengenezea msingi mzuri. Lazima tuanze tuwajenge vijana wetu ili kesho hivi tulivyowatafutia viweze kuwasaidia.
Amina. Basi kwa maana hiyo ina maana kwamba kanisa kama kanisa, kwa sababu kanisa ni watu tuseme, ama tuseme nitumie lugha gani, tuseme waumini, sijui, tuna kazi kubwa ya kufanya, kwamba unavyoona kwamba unaenda kanisani alafu jirani yako unaona kabisa ni Mkristo na yeye huwa haendi kanisani, watoto wake wapo tu. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya, kuwafuatilia na kutoa ushauri, basi na yeye aende kanisani. Lakini si kanisani tu, yani kuna yule ambaye ana imani yake na dhehebu lake lingine. Kwa maana hiyo pia na wewe unatakiwa kuchukua hatua kumshauri kwamba huyu, mbona huyu mtoto haendi kwenye nyumba ya Mungu au haendi kwenye, tuseme labda ni msikitini, haendi. Kuna mafundisho tena, ukiangalia wenzetu wanabidii sana wenyewe, yani unaweza kuta kila siku mtoto akirudi shuleni saa 10 saa 11 lazima aende darasani. Sasa unaweza kuta unamwona jirani yako mwaka mzima mtoto hajawahi kwenda, lakini anaitwa jina lile la upande huo. Basi ushauri lazima uwepo na kumsisitiza kuamini kwa nguvu za Mungu tunaweza kutengeneza kizazi chetu, kwa sababu kizazi kinapotea, sababu mtoto huyu asipojua nini maana ya Mungu, nini maana ya Ukristo, nini maana ya Uislamu, anapokuwa anapopata jaribu hataweza kumkimbilia yule Mungu, kwa sababu haamini kama yupo, haamini kama ni ana nguvu kumuokoa katika, hajamjua, kiasi kwamba atakimbilia katika madhabahu mengine ambayo hayampendezi, yanaweza kudidimia kabisa.
Na hajamjua, naenda kumharibu kabisa.
Mwisho wa siku anakuwa ni mtu mwingine kabisa ambaye anakuja kuangamiza kuanzia familia yake, kwa sababu anapokuwa mharibifu katika taifa hawezi kuanzia nje, ataanzia hapa hapa ndani. Kwa hiyo Mungu atusaidie basi hata sisi ambaye tumepata neema ya kumjua Kristo, neema ya kujua huu msingi wa Kristo, basi tubebe, isiishie tu kwenye kizazi chetu, na yule ambaye sio kizazi chako umtengeneze, unaruhusiwa kumtengeneza.
Niongezee kwako hapo. Yaani Wazazi tusiwe na ubinafsi, tusiwe wabinafsi. Yaani unajua wanasema tabia mbaya ni kama tauni. Tauni ni ugonjwa fulani ambao huwa ni wapanya. Una tabia fulani mbaya. Yaani mtoto, wewe sasa una watoto wako umewatengeneza vizuri, lakini watoto wale wa jirani hawajatengenezwa vizuri. Huwezi kuwafungia watoto wako Januari mpaka Disemba humo ndani, watatoka. Wakikutana na wale, kuna vitu wanaweza wakashangaa wanavichukua. Ndio maana unapotengeneza wa kwako, hata wa nje kama unaona mama kashindwa kumtengeneza, chukua hatua. Sio dhambi. Yule mtoto akienda nyumbani akaambia nimekutana na mama fulani, ameniambia hivi na hivi, mama yake akaja amekushikia kiuno, huyo mama akili yake itakuwa sio nzuri. Lakini mwingine atabaki na kuona kwamba nashukuru. Mimi jana alikuja mama mmoja, analia, analia sana. Yaani alafu ana shida ya mguu, amelia sana. Ikabidi nisogeze viti karibu na geti kwa sababu kutoka getini mpaka kufika ambapo tulitakiwa tukae palikuwa mbali, ikabidi nichukue viti nimuwekee pale. Analia, nikajiuliza kawaje? Mbona sijapata taarifa yote ya msiba, kilio hiki sasa mpaka amekuja kwa. Akaniambia, mama, mimi nimechoka na mtoto, naomba unisaidie kusema naye. Nikamwambia ni nini? Akasema sielewi. Akasema binti yangu mkubwa mimi hajanisumbua, lakini huyu ndio yuko form 1. Akasema nisaidie kusema naye. Nikamwambia sasa nyamaza, usilie, kwa sababu unapolia hapa mimi sikuelewi. Akasema nisaidie mama, nimechoka, labda ukisema wewe atakuelewa. Nikamwambia nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Nikaendelea kumbembeleza kwa sababu bado machozi yalijaa. Akasema amemtuma mtoto kwenda kununua kitu dukani. Ameondoka saa 1, amerudi saa 3. Ukiangalia mzazi mwenzako anakuambia kitu kama hicho, unaweza ukafika mahali kwa jinsi tulivyo siku hizi hakuna anayethamini mtoto wa mwenzake. Naweza kusema nitamsaidia, lakini usiichukue. Ila wazazi tukiamua kuwa na umoja, watoto wetu watakaa vizuri. Ina maana hiyo tabia ambayo nimesema iko kama tauni, usipomrekebisha mtoto yule ataharibu na wakwako. Usifikiri wakwako atatengenezewa kigeti cha kumtoa nyumbani mpaka shule, kigeti cha kumtoa nyumbani mpaka kanisani, kigeti cha kumtoa no, ataingia. Na kwenye kuingia lazima atakutana na hivyo vitu. Atatamani naye kufanyaje? Mbona mimi niko ndani sana? Mbona hiki sikisikii? Atatamani naye kufanya nini? Kukijua. Kwa hiyo tusipotengeneza nyumba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, unaweza usimuone, lakini ikitokea ukamwona na ukaona anachofanya sicho, ongea naye. Ongea naye. Wakati mwingine mkaribishe. Lakini leo wazazi tumekuwa na uchoyo na ubinafsi na unini. Hatukaribishani hata kwenye madhabahu zetu. Twende, kuna sikukuu ya watoto, twende hawa watoto. Mtoto akifika pale akafurahi, akala, akafanyaje, tayari kuna kitu kimeingia ndani yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie ile roho ya ubinafsi tuiache, kwa sababu inapelekea au inasababisha kufanya tuwe na watoto wasio salama. Hawa ni salama, hawa sio salama, na huwezi kuwatenga, utawaweka pamoja. Ukishawaweka pamoja, kuna vitu wataambukizana. Sasa bora waambukizane yaliyo mazuri, wakiambukizana yaliyo mabaya. Kwa hiyo sisi wazazi tutajuta, ule ubinafsi wetu haujatuletea faida, tutabaki na hasara. Kwa hiyo Mungu atusaidie hilo eneo, wazazi tuamke. Wewe mkanye tu, mama yake akija ameshika kibwebwe, tulia. Lakini akija vizuri, mshukuru Mungu. Wewe kanya, kwa sababu maonyo yapo, na sisi watu wazima ndo tumeambiwa tuwalee watoto au tuwaonye mabinti. Kuna andiko liko kitabu cha Tito 2:3. Tito. Tafuta Tito hapo mtumishi, usikie vizuri neno linalosemwa hapo. Tito. Umenipeleka mbali, lakini twende tu kwa sababu tunataka tupate.
Tito 2.
Hebu soma 3 kama sikosei.
Tito sura ya 3.
Tito sura ya 2 mstari wa 3. Soma usikie.
Nasema hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumiwa mioyo mingi, bali wafundishao mema.
Shuka tena chini. Shuka tena chini.
Sura 4 nasema ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Tumeisikia vizuri. Wanawake wazee, wanawake watu wazima, wanawake tuliopita umri, tusiwaache hawa watoto kusema nao. Na tunaposema nao tunawafundisha yaliyo ni maagizo ya Mungu hayo. Tunaposema nao tunawafundisha vitu ambavyo vitawajenga. Hapo tumeambiwa ili waweze kuwapenda waume zao na kuwatunza na kuwahudumia. Sasa tunaponyamaza, ina maana maagizo ya Mungu tumeyafunika. Na kama tumeyafunika, watoto wetu hawawezi kutoka salama hapo. Lazima watapigwa. Hawatajua hata kutunza familia, hawatajua hata kutunza waume zao, hawatajua hata kulea familia zao, watoto wao, watabaki kuwa tu ovyo ovyo. Lakini tukifuata maandiko ya Mungu, shida yetu wa Kristo au shida yetu watu wa Mungu, vitu vya kimungu hatuna mpango navyo. Hatuna nini mpango navyo? Tungekuwa na mpango navyo, leo kizazi tulichonacho kisingeharibika. Kisingeharibika sababu vijana wameacha maadili. Vijana wameacha kusudi la Mungu. Sasa leo tunakumbushwa wanawake sisi na wababa hapo wameambiwa cha kwao. Lakini ina maana sasa baba, mama uliyeko kwenye jamii, usione mtoto anaharibikiwa ukanyamaza. Chukua hatua, mwambie. Hawezi kukupiga.
Lakini hapa katika wazee wa kike hapa tuna makundi. Yaani wazee wa kike wanaweza kujikuta tuna makundi yanaweza kuwa ni mawili. Kuna makundi inaweza kuwa pia ni matatu. Kundi la kwanza inaweza kuwa mpewa neema wewe kumjua Kristo na ukajua kabisa anatakiwa niende kiroho zaidi hapa na kumfundisha mtoto ama kumlea mtoto, hichi kitu anatakiwa kianzie rohoni. Unatakiwa kwanza umuombee, lakini anatakiwa apate neema kujua kwamba kuna roho pia za kurithi, kwa sababu kuna tabia ambazo zinaenda kwa watoto wetu zimetoka huko enzi za mababu. Lakini pia kwenye wazee ama wanawake hawa kwenye upande mwingine wamekuwa pia ni chanzo pia kuvuruga hata vijana wetu. Kwa sababu kijana anapokuwa anakuwa na kipato bado hajaoa, mwanamke mtu mzima haoni aibu pia kumvuta huyo kijana akawa naye karibu kwenye mahusiano. Ninakwambia hivyo kwa sababu nina ushuhuda, nishaomba na kijana, nikakuta kuna shida ilikuwepo ndani yake, na katika kumuuliza maswali nikakuta alikuwa na mahusiano na watu wazima na si mmoja. Nikabaki kushangaa, nikabaki kumuuliza hivi kitu kama hichi yenu kinaanzia wapi? Alichonijibu kwamba wanawake ama wamama ndo wanaomfuata. Nikamwambia sidhani kama wanafuata mapenzi na mkini wanafuata fedha. Hebu jitafakari. Ukiwa kwenye shida huna hela, huwa wanakuja? Akasema hapana. Ila ukiwa una hela wanakuja. Nikagundua sasa ina maana kwamba kuna wanawake wanaotafuta hela pia kutumia vijana wetu na wadanganya kwa njia ya mapenzi, lakini kumbe lengo ni kuchukua pesa zao. Unafikiri kijana kama huyu ataoaje au atapataje maendeleo? Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa kwa wewe hapo utamuombea, utaomba, lakini kuna mwingine ni amepitisha msingi wa uharibifu kwa huyo kijana. Lakini ukiangalia kwa vijana wa kike au tuseme wazee wa kike, wana uharibifu pia kwa vijana bado, lakini wazee pia wanaume bado wana uharibifu kwa mabinti. Lakini ukiangalia huyu mzee inaweza kuwa mina hela, binti pia naye amekuwa kwenye tamaa ya kupanda hela, amekuwa na tamaa kupenda vizuri. Anapomuona huyu mtu hawezi kusema huyu mbona kama babu yangu, mbona kama baba yangu. Yeye anaangalia tu pesa, haangalii habari ya umri wala hiyo roho ya heshima ndani yake haipo. Yaani hapo ndako tufanye nini?
Unajua neno la Mungu ndo msingi wa maisha yetu. Ili neno limetuelekeza namna ya kuishi, namna ya kufanya. Kinachotupa tabu leo tumeliacha. Tumeliacha. Na Mungu akasema kwenye Hosea Hosea ngapi 4 ile inayosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yanatoka kwa Mungu. Sasa tukiyaacha, na yeye pale akasema mkinikataa mimi na mimi nitawakataa. Anaongea kwamba tukiyakataa maarifa na yeye atatukataa. Sasa yani nahisi kama vile Mungu pia anaelekea kutukataa kwa sababu kuna vitu vyake ametupa maelekezo tufanye, hatufanyi. Wewe mama mpaka unaenda kumtaka kijana mdogo. Unataka nini? Unawaza nini? Unafuata nini? Wewe baba mpaka unaenda kumtaka binti mdogo. Ajenda yako ni nini? Kusudi lako ni nini? Tena ukiangalia una mabinti kama yeye. Kusudi lako ni nini? Unamtengenezea nini huyu mtoto? Tena akikuangalia wakati mwingine, yani wewe ni kama baba yake, lakini mzee hauoni shida. Twende unaenda nacho sijui ni guest, sijui ni hoteli, sijui ni wapi, eh? Mtoto mdogo. Tumeacha maelekezo ya Mungu. Na watu neno tunalo lakini hatulitendi. Unaingia huko guest, sijui unazini, sijui unafanyaje. Neno si limezuia kwamba usizini. Lakini hili neno tunalishika.
Hatujalishika, ndio maana unakuta dunia sasa imekuwa ina mambo mengi, kwa sababu ingekuwa tumeshika maandiko ya Mungu ama zile amri 10 tu ambazo tunafundishwa, ingekuwa ndio umezishikilia unazifanyia kazi, hivi vyote visingetokea.
Isingetokea.
Lakini pia kijana huyu huyu ambaye mwingine amepata neema, amefundishwa amri zote 10, anaelewa mwenendo wa Kristo, inafikia umri wa kuoa ama kuolewa, unaweza kujikuta binti ana mahusiano na wanaume karibia watatu, wawili, alafu anakuambia nachagua nione yupi atakayenioa. Nishakutana na hizo kesi sana humo wakati ninawaombea, nakwambia nataka uniombee huyu awe ndo mume wangu.
Sasa huyo mwana, yani hapo kuna mafungu ya nyanya. Maana tunachochagua ni vitu vya nyanya, nyanya chungu, nazi. Leo unachagua mwanaume, sijui
Wewe unazidi kuchagua kwamba huyu huyu huyu. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba wewe Mungu amekusemesha huyu ndio wa kwako au vipi? Naambia ninampenda huyu. Ukija kuangalia anapendwa kwa sababu ana hela, anapendwa kwa sababu ana gari, anapendwa kwa sababu yani muonekano tu mzuri. Sasa unaweza kujikuta ukajiuliza, huyu sasa si mapenzi au hajaamua sasa kutengeneza nikawa mke mwema, kwa sababu ameenda kwa sababu ya gari, ameenda kwa sababu ya pesa. Gari likiwa halipo au pesa ikaisha mkabaki sifuri, kwa maana hiyo sasa atatoka ataenda kutafuta mwingine mwenye pesa. Binti kama huyu atakuwa asaidiweje?
huyu binti aelezwe ukweli. Leo tumeshindwa kuwaweka watoto wetu kwenye njia zilizo nzuri kwa sababu hatuwaambii ukweli. Kwenye maandiko matakatifu kuna neno linasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Mke mwema anatoka wapi? Kwa Bwana. Mimi naamini na mume mwema anatoka kwa Bwana. Ili umpate mke mwema lazima uombe. Ili umpate mume mwema lazima uombe. Si ndio? Kuna andiko liko kitabu cha Isaya. Isaya 34:16. 34:16. Maandiko yanasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Hapana atakayemkosa mwenzake. Haya ni maagizo ya Bwana. Ina maana Mungu kama katuumba, anajua kabisa ikifika time fulani yule atakuwa na mwenzake yule pale, huyu atakuwa na mwenzake yule pale. Tatizo sisi tunajichanganya. Tunajichanganya. Tulia alafu uone kusudi la Mungu na mpango wa Mungu. Ili andiko ni la Mungu, sio la kwetu. Hapana, amesema nitawakusanya. Hapana atakayekosa mwenzake. Sasa leo kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uchoke? Ina maana hujaomba. Ina maana hujafanya nini? Hujaomba. Lakini kama ukiomba Mungu anamruhusu.
Hapana atakaye mkosa mwenzake.
Lakini nakumbuka tukienenda ukweli tukafuatilia hata maandiko, nakumbuka kuna pale Mwanzo 24 ukisoma hiyo historia vizuri mpaka 58 pale ukiendelea utamkuta pia kuna binti Rebeka ambaye alibahatika kuolewa na huyo mwanamume ambaye anaitwa nani pale, msahau jina. Lakini utagundua kwamba mwanamume wake alikuwa anaitwa Isaka, sijui kama sikosei. Lakini ukiangalia, yani wale watu hawakukutana mahali wakatongozana. Yani ni kama vile ilikuwa ni tamko la matamanio ya Ibrahimu mwanae aoe katika ule mji wa kwao ambaye Mungu alimsemesha. Lakini ukiangalia pia katika safari yetu ukifuatilia huyu binti Rebeka alivyoposwa, alivyoolewa, alikwenda kukutana na mume wake kule bondeni, Isaka alipokuja kuwapokea pale, kuonekana kwamba yupo pale katikati ya nisahau pale, sijui ilikuwa ni mto, sijui useme ni bondeni. Afu Rebeka alivyokuwa yuko kwenye bonde, alivyoangalia akamuuliza huyu ambaye alimchukua kwa ajili ya kumpeleka kwa mume, akamuuliza huyu ni nani? Akamtamkia jina ambayo anajua sasa tayari ni mume wake kumbe. Alafu akachukua lile sijui ni shela ile, wakajifunika kwa ile heshima kwamba kumbe ni karibia nakutana na huyu mume wangu, yaani ile heshima. Alafu akapelekwa katika nyumba ya yule mama yake Isaka, akampeleka ule mke wake pale, wakakubaliana na maisha yakaendelea. Lakini dunia sasa hivi mabinti wamekuwa ni tofauti, hawana hata hiyo heshima. Lakini hata zamani enzi za mabibi zetu au enzi za mama zetu pia walikuwa wanaoana kwa ajili ya kuonyeshwa kaoe katika nyumba ya fulani. Walikuwa wakiamini kwamba fulani, yani nyumba ile ina maadili, mtoto yule hana shida, ina maana akikuwa wakiwa wamemwona tabia za kwake ilikuwa so mbaya. Kwa kizazi hiki tunachokitengeneza hivi, unaweza ukajikuta pia watoto wanapendana wenyewe, kumbe amempenda mtoto ambaye pia kaja kaleta athari kwenye familia. Yani familia unakuta hawajampenda kutokana na tabia zake alivyo, kuvaa uchi, hana ule utii, hata ile tu kutengeneza, hata ile kuamka tu mapema mtoto kufanya usafi, kupika hana. Yani ningekuwa mimi naulizwa swali leo tufanye nini, mimi ningesema tungerudisha kama zamani jinsi walikuwa wanaambia kaoe kwa fulani, kaoe kwa fulani. Hiyo ilikuwa ni nzuri kwa sababu ukiangalia pia bibi zetu, mama zetu wamedumu kwenye ndoa. Na yani wenyewe walienda kupendana wakikutana kule, ina maana walivyounganishwa wakapendana, maisha yakaendelea, wakaweza kutengeneza kizazi ni kizuri ambacho na wenyewe hicho kizazi wakasema kawe na kwa fulani, kawe kwa fulani.
Na yakaendelea.
Lakini kwa sasa hivi sivyo, mtoto anajitafutia mwenyewe, ndio maana anakuwa na watatu, anakuwa na wawili.
Na kwenye kujitafutia kwenyewe, basi bora ajitafutie mwenyewe au sijui iweje, lakini basi awe aombe hata Mungu. Mungu. Lakini huyu Mungu ndo kwanza kama vile tumemsahau, tumemwacha. Tumemsahau, tumemwacha. Kwa hiyo ukijitafutia mwenyewe utaenda kukutana, kama ni nazi utachagua koroma, kwa sababu umeacha. Yaani mtumishi, ninachoweza kuendelea kusema mpaka tunakutana na haya magumu ya ndoa ngumu, ya mambo magumu, vijana kutosimama kwenye kusudi la Mungu, ni kuliacha neno. Hapa tunarudi kwenye mstari wetu wa ufunguzi. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Ina maana maelekezo ya maisha yetu yote yako kwenye neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiacha kwenye maisha yetu, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Maisha yetu yote yako hapa. Unataka mume, yuko kwenye maandiko matakatifu. Unataka mke, kuna namna ya kukuelekeza umpate huyo mke. Unataka baraka, zimejaa hapa. Kila kitu kiko hapa. Sasa leo tumeacha kumtafuta Mungu kwa namna ambavyo yeye ametupa maelekezo. Kuna andiko linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na maana tukimtafuta Mungu atatupa yale maelekezo ya yale ambayo tunataka tufanye nini? Tuyafanye na tuyaishi. Lakini leo tumebaki wenyewe, tunajitafuta wenyewe, tunajitengenezea staili zetu wenyewe. Mwisho wa saa tumefeli. Ndio maana leo ndoa zinafungwa Jumaa asubuhi. Ndani ya wiki hakuna ndoa. Hao watu wameenda honeymoon, wamegombana huko huko.
Kwa nini? Yaani kuna vitu tumeviacha. Sasa tusiporudi kwenye neno la Mungu, tutadanganyana. Hakuna atakayekuwa salama akiondoka hapa. Tutadanganyana. Hiki kitu lazima tukiseme asubuhi, mchana, jioni. Neno la Mungu ndo ufunguo, ndo maisha yetu. Na leo watu wengi wametupiga kwa sababu hatujui neno. Hatujui neno. Ndio maana watu wengi wametupiga. Leo unauziwa kitu kwa bei kubwa, kumbe una uwezo wa wewe kukitengeneza kama huyo huyo mtu alivyofanya na kikakusaidia. Kwa nini? Hujui neno. Sasa watu wa Mungu, turudi kwenye neno. Sio dhambi, turudi darasani. Darasa ni hili. Turudi darasani. Chukua muda wako kidogo.
Amina. Lakini kuna huyu kijana wa kiume amekaa na binti, anakuwa anamdanganya huyu nitakuoa, nitakuoa. Mwisho wa siku anakuja amebahatika kuwa na mtoto kwa huyo binti mmoja hapo. Inaweza kuwa si mtoto mmoja, zaidi ya wawili, watatu. Alafu akiwa amejiamini kwamba mimi nitaoana na huyu, alafu kwa bahati mbaya akajikuta kwamba akampenda mwingine ambaye hajawahi kuzaa naye, alafu akaamua kufunga ndoa. Alafu huyo kamwacha na hao watoto. Kijana kama huyo atakuwa afanyeje?
Hebu rudia vizuri swali lako.
Yaani huyu kijana na mahusiano labda na wake wawili ama binti watatu, yupo yani yuko naye kwenye mahusiano kote kote, alafu akabahatika labda na mmoja kupata naye mtoto ama labda
Katika hao waliokuwa na mahusiano nao.
akapata watu labda hata wawili, na huyu mwenzake wa kike amejiamini kwamba sasa huyu ni mume wangu, lakini bado hatujajitambulisha kwa wazazi, hatujafunga ndoa. Alafu mwisho wa siku huyu akajikuta kwamba amemwacha mwenzake na watoto hapo, alafu akaenda kuoa mke mwingine ambaye tofauti kabisa hata hajazaa naye bado, lakini watoto wake amewacha huko. Kijana kama huyo tu anatakiwa asaidiweje? Kwa sababu amemuumiza huyu mama, huyu dada amemuumiza na amemwachia watoto kiasi kwamba amemfunga mwenzie hata kuolewa kule sidhani. Hiyo sasa imebaki sasa ni muujiza ama ni neema ya Mungu, kwa sababu tayari una watoto. Yule anayetaka kuja kuoa anataka aenze maisha, sasa ataanzaje maisha na kizazi kingine cha mtu mwingine?
Unajua, yani hili neno litakupa tabu sana kila nikilisema. Tumeliacha kusudi la Mungu. Huyu binti mpaka anaenda kuzalishwa. Mpaka anaenda kuzalishwa. Hakusimama kwenye njia za Bwana. Ina maana kama huyu kijana angekuwa mwaminifu angefuata njia zote. Nimekupenda na ninataka nikuoe. Lakini ile kutamkia nimekupenda, tayari mmeshavua nguo, mmeshalala, mmeshafanya uharibifu, mimba hiyo imeingia. Aya, umekaa tena mimba nyingine. Ila ungetulia ukatembea kwenye kulinda utakatifu kama kijana, hiyo mimba usingekuwa nayo na hao watoto usingekuwa nao. Na huyu kaka kwa sababu umemuonjesha, basi alichokuwa anakitaka kashakipata, kakuacha, kaenda kutafuta mwingine kwa sababu kashakuona wewe, basi tena. Shida yetu tunajiwaisha kufanya mambo ambayo Mungu hajaturuhusu kufanya. Yule kijana tunachoweza kumsaidia kusema naye kwamba sasa tulia, ili ni kosa umefanya, utubu tu mbele za Mungu wako. Umefanya kosa, umezini, umepata mimba, haya. Na huyo kijana aliokupa mimba kashaenda tena kuoa kwingine. Kwa hiyo wewe kakuacha na hiyo. Na ndoa labda kama ni Muislamu wana ndoa 2, 3, 4, lakini kama Wakristo wana ndoa moja. Sasa nini kifanyike? Muombe Mungu akupe nguvu, lea watoto wako. Baba akija, jina la Bwana libarikiwe. Hajakuja, Mungu akutie nguvu. Pambana, lea watoto wako. Inaweza kaja neema, Mungu akakupa mume wa kusudi. Lakini hapo tujifunze kuacha kutoka kwenye njia za Mungu na maelekezo ya Mungu.
Lakini ukiangalia pia watoto wetu ama vijana wetu ni kama vile wana roho ya kutokusikia. Na ukiangalia kwamba vijana ambao wanatumika madhabahuni ama tuseme katika eneo la kuimba, eneo la kumsifu Mungu, wanakuta wanategemea katika eneo hilo, labda mkindo nguzo kubwa katika eneo hilo. Lakini vijana kama unakuta uharibifu upo ambao unaendelea, ambao sasa sidhani kama ndani yao kweli una hofu ya Mungu. Lakini unaweza kujikuta mtoto ubinti alipata yamkini bahati mbaya kubeba mimba. Anakuja kurudi kundini kwamba wafikiri ametengeneza na Mungu.
ili aanze maisha yake ya utakatifu, asimkosee tena Mungu. Lakini utakuta binti yule yule tena atakuja kurudi tena kwa mara nyingine, arudishe tena kundini, amefanya dhambi, ameongeza mtoto mwingine. Unaweza kufikiria ni kitu gani? Ni roho ipo mbele inamsumbua, atakuwa kuvunjwa, ama ni kwamba huyo mtoto hajalishiba neno la Mungu, ama ni kwamba pia kanisani kwetu kuna umwanya vile tumeuacha hatufuatilia hao watu.
Yote yanaweza yakawepo. Unajua vijana wamejidanganya, wamejificha kwenye mwavuli fulani, lakini mwisho wa saa uharibifu unatokea. Yaani kwanza hofu ya Mungu haipo kwenye maisha ya vijana, haipo. Na sio vijana tu, kwenye maisha ya watu wa Mungu jinsi tulivyo. Yaani hofu ya Mungu imeondoka, tulishaisahau kabisa. Ndio maana leo tunafanya vitu vya ovyo. Wewe mko madhabahuni mnatumika pamoja. Hiyo kutongozana inatoka wapi? Tena wakati mwingine mtu mwingine anamtongoza mtu ambaye anajua kabisa yuko kwenye mahusiano. Siku moja niliuliza swali, nilikuwa nafundisha sehemu, nikauliza swali, hivi ukijua mtu ambaye ni rafiki yako ana mahusiano na mtu mwingine, utafanyaje? Majibu yalikuwa ni magumu kwa vijana. Kwa sababu kama mtu ana mahusiano na mimi, leo ana mahusiano mengine, ina maana huyu mtu sioni kama yuko salama.
Hajajitambua.
Yes. Sioni kama yuko salama. Sasa vijana, yani hata akijua hilo, yeye ili mradi alichokiweka akilini kwake kakiweka. Ndo Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Umegundua huyu mtu ana mahusiano mengine, hebu fika mahali sema hapana, hebu nitulie kwanza nione kinachoendelea mbele yangu. Lakini hilo vijana hawana. Inawezekana, unajua wakati mwingine hata shetani naye tumemsingizia sana. Sisi wenyewe tumeondoa akili zetu, tumeweka sijui ni maji, sijui tumeweka kitu gani kwenye, yani vitu vingine unaona kabisa huyu mtu ana sio jambo zuri hili la kufanya. Tuko madhabahuni tunatumika, lakini vitu vinavyofanyika ni vya ajabu. Na vingine unaviona kwa macho.
Basi tumshauri huyo kijana ambaye anatutazama majira haya, wewe ambao unaimba kanisani, mwimbie Mungu katika roho na kweli. Lakini upo kwenye mahusiano, basi uwe na mahusiano ya ukweli, sio ya uongo. Lakini pia tengeneza kwa wewe ambaye unajua umekosa, umeenda kabisa kinyume na mapenzi ya Mungu, tengeneza. Lakini pia wewe ambaye uko kwenye mahusiano ya kwa ajili ya kuolewa ama kwa ajili ya kuoa, uwe mwaminifu basi mbele za Bwana unapoenda kuapa katika madhabahu, ni kweli hapa katika roho na kweli. Kuna leo watu wanaenda kuapa kwamba nakuwa na mume mmoja, nakuwa na mke mmoja, lakini kumbe nyuma yako yupo mume wa mtu ambaye alikuwa anatembea naye na bado hajakuachilia. Ukiingia kwenye ndoa, mawasiliano yanaendelea. Hiyo sio tabia nzuri. Hebu mheshimu Mungu wako, kwa sababu adhabu ya Mungu ipo. Sio kama fikiri unamficha mume wako au unamficha huyo mke wako kwamba unafanya siri. Mbele za Bwana hamna siri. Yaani iko siku hiyo siri yako itafunuliwa tu. Yupo binti ambaye alikuja hapa, alitaka kuingia kwenye ndoa, tukaja tukaomba kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye send-off. Lakini pia katika kumuuliza maswali nikamwambia itabidi tuombe toba na tuvue nafsi za wale ambao ulikuwa unatembea nao. Utengeneze upya na Mungu wako unapoanza safari yako ya ndoa, ukawe msafi. Akawa pia ni mwaminifu, akawa ametaja baadhi ya majina, wengine hawakumbuki. Nikamuongoza sala ya toba, akaenda kuolewa. Lakini cha kunishangaza, sijui tuseme ama kilichoniumiza zaidi, unaweza kujikuta kumbe alikuwa anatembea na mume wa mtu na yule mume wa mtu hajaachana naye. Akaenda kwenye ndoa, ndani ya mwezi mmoja nikaona kasikika kwamba yuko na yule mume wa mtu. Iliniumiza sana kwa sababu mimi mwenyewe ndo niliomuongoza sala toba, tukaomba ukweli kutoka kwa Mungu wetu alo hai, yaani tumeomba Mungu atusikie. Afu leo hii unavuka yale maandiko au tuseme yale maombi, unakuwa kama sasa umeyatupilia mbali, alafu ukafanya yako.
Hiyo ndoa inaweza kaa yuko salama kweli?
Haiwezi kuwa salama. Haiwezi kuwa salama kwa sababu huyu Mungu tumemfanya kitu fulani. Yaani Mungu tumemwona kama vile, yani kama mjomba, kama shangazi. Yaani Mungu tumemwona kitu, yani tunajifunika, yani Mungu hatujampa nafasi. Ukimpa nafasi ya kumaanisha Mungu, huwezi kuingia kwenye ndoa alafu bado huku una mahusiano. Ina maana pale ambapo kuna mtu kaja kwamba fulani, mimi ninakupenda na ninataka kukuoa. Basi ndani ya kipindi hicho unapomwangalia huyo anayekupenda na kutaka kukuoa, unavunja mahusiano mengine yoyote. Kwa sababu sitaki kukubali kwamba binti una wanaume wawili, watatu, wanne. Inawezekanaje? Tena mji huo huo mmoja ni Morogoro. Una wanaume wanne, inawezekana? Na unawahendo vipi? Hapa kuna andiko linasema linatoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Ila nitaanzia hapa kwenye nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa hawa vijana wenye nguvu, nguvu zao haziko, kasema neno la Mungu linakaa ndani yenu. Ina maana hili neno ndani yao halipo. Hili neno lingekuwa ndani yao lingewatengenezea mazingira ya kwenda vizuri. Halipo. Nini tufanye ili neno lirudi? Nafikiri mafundisho yazidi na tusichoke kusema. Leo wazazi tuna tabia, mtoto wa mama Mwakembe nitamgusaje? Wewe sema, hata akikucharukia, hata akikujibu vibaya, wewe sema, kwa sababu usipoonya ile damu ya yule mtoto Mungu ataidai mikononi mwako. Mtoto unamwona kabisa anafanya vitu ambavyo sio salama, unaacha kusema. Unabaki, oh, nitaonekanaje? Mtoto huyu anaweza akanijia juu akafanyaje? Sasa wewe kwani mtoto akikuaibisha wewe unapungua kitu gani? Mwambie kwamba mwanangu, njia unazofanya sio nzuri. Maisha unayoishi sio mazuri. Hawa waume za watu unaotembea nao utakuja kulia siku moja. Leo wamama, naweza nikasema wamama waliookoka ninawasalimu kwa jina la Yesu. Wamama ambao hawajaokoka wameua mabinti wengi. Leo watoto wetu wamepoteza maisha kwa sababu anapata taarifa mume wake anatembea na binti fulani. Anasema mwanaume aele, mwisho wa saa anakoenda na kujua yeye. Binti anapoteza maisha katika umri mdogo. Tumekutana na hizo kesi sana sana. Sasa leo kama watu tumefika mahali hatutaki kuyaona ya Mungu ni sahihi. Yaani huyu Mungu tumemfanya mjomba, tumemfanya sijui nani. Yaani tunajionekanisha tupo kwa Mungu, lakini kumbe hatupo, tulishamwacha zamani. Ili andiko tukiendelea nalo, hili waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Anasema, nalirudia tena, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Hivi vitu ndio hizo tamaa. Unakuta mtu nampenda mwanaume mwenye gari. Kwa nini huyo mwanaume msikutane mkapendana na gari mkanunua pamoja? Wewe unajua hilo gari kalipatapataje? Inawezekana labda kaongwa na wanawake wengine, wewe ndio unamtaka huyo. Umeshaingia anarudia wale wale. Kwa hiyo tulia, muombe Mungu. Yaani tusitoke kwenye neno la Mungu. Hili ndo kila kitu. Tukiliacha, vijana wetu watakutana na mitihani mikubwa. Ndo ndoa zinafungwa Januari, Juni mtu hayuko kwenye ndoa. Hapo wazazi tumepambana kuhakikisha send off inaenda, kitchen party inaenda, mpaka ndoa inaenda. Lakini ndani ya miezi 6 ndoa imecollapse.
Amina, asante, nikushukuru sana mtumishi. Tuko nje ya muda, muda umetuacha. Tamani sana ili somo ulirudie tena siku nyingine. Kwa wewe kijana ambao una maswali yamkini katika hivi vyote ambavyo tumevizungumza hapa, wewe unacho. Basi katika namba hiyo ambayo imeishia 38 unaweza kumuuliza mama maswali.
Lakini unatamani hata angalau basi uombewe hiyo roho ikutoke, unashindwa kuacha. Hiyo namba ambayo imeishia na 44 unaweza kaomba pia ukaipiga pia kwa ajili ya maombi. Lakini ukitamani pia hata kusogea tukaomba kwa pamoja hapa ni vizuri, napendeza. Mimi ninachotamani utengeneze maisha yako kuanzia sasa. Usisubiri kusema mpaka mwakani, si mpaka lini, hapana. Tengeneza maisha yako sasa hivi. Yamkini pia una kizazi ambacho kiko nje, anamaanisha watoto. Umezaa hapa, umezaa pale, alafu unakuwa unaficha, una mahusiano mengine mapya, sio kitu kizuri. Hebu omba ushauri ufanye nini juu ya hili. Basi tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Omba toba, tutaongozwa na huo mstari wa Korinto wa pili sura ya 7 mstari 1 tu ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tuna ahadi mbele za Bwana kuishi maisha ya utakatifu. Tuna ahadi kuishi maisha mazuri, kutengeneza uzao wetu, watoto wetu wakawa na msingi mzuri wa kumjua Kristo. Tuna ahadi ya mafanikio kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya. Lakini tusipoweka ahadi ya kweli mbele za Bwana, hivi vyote vitatupiga piga tu, tutapata tabu. Basi tengeneza msingi mzuri leo na Kristo. Ikiwa unaweza kwenda madhabahuni kumtumikia Bwana, mtumikie Mungu katika roho na kweli. Basi usimtumikie huku mnajuana huko, unatembea na huyu. Nakumbuka mchungaji nani wasema unakula kondoo, anakula sauti ya kwanza sauti ya pili. Ni kweli hivyo vitu vipo. Kwa hiyo tuwe waaminifu kuanzia nyie walimu ambao mnafundisha kwaya, basi muwe waaminifu, mfundisheni kwaya kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo roho ya udanganyifu, roho ya kutamani tamaniana sio kitu kizuri. Lakini nyie mabinti, wakati mnavyoimba kwaya, basi mavazi yenu yawe ya heshima, sio mavazi ya kumsumbua tena mwalimu. Unapovaa nguo fupi, unapovaa uchi, unatamani huyo mwalimu mwanaume anayekufundisha afanye nini? Macho yake ni macho ambaye hayana pazia, lazima akutazame. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akae ndani yako apate kukuongoza. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Tuombe wewe kijana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako watoto wako. Yesu Kristo, leo umetupa mzigo wa kuzungumza juu ya vijana wetu. Kuanzia watoto, Mungu wa rehema ni msingi ambao unatakiwa kutengenezwa. Kama unavyojua, vijana wengi kuna roho ambazo hazijawa sawa, Mungu wa rehema. Kuna tabia ambazo ziko ndani yao. Kuna tabia Yesu Kristo ambazo zinavuruga hata maisha yao wenyewe pasipo hata wenyewe kujua. Kuna roho za starehe zimeingia ndani yao zinaua watoto wengine pia. Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya huyu kijana. Natubu kwa ajili ya kijana wa kiume, kijana wa kike. Natubu Bwana. Natubu Mungu wa rehema, hata sisi wazazi ambao Mungu tunakaa na hao vijana. Natubu Mungu wa rehema, Yesu Kristo wa Nazareti hai, hata huko maofisini mahali wanakofanya kazi vijana wetu. Natubu Mungu wa rehema, Yesu Kristo kwenye vijiwe wanakokutania. Natubu Mungu wa rehema, Yesu Kristo kwenye mahusiano yao. Mungu wa rehema, wamekuwa wakijidanganya. Ninatubu Bwana, natubu kwa ajili hizo roho ambazo zimewakamata. Mungu wa rehema, matamanio yote watoto wetu, vijana wetu watengeneze na wewe Yesu Kristo. Watengeneze na wewe, wasome neno, wasome maandiko yako. Lakini Mungu tutumie hata sisi Mungu wa rehema, yamkini Mungu wa rehema yule mtumishi, mchungaji huyu ambaye amejua neema ya kukujua Bwana, mtumie pia kutengeneza huyu kijana ama huyu mtoto. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa na kuharibu kila kusudi baya, nguvu za giza. Lakini Mungu wa rehema, wengine wamekuwa wamejidanganya, wameenda katika madhabahu ya nguvu za giza eti kutafuta mali, eti kutafuta mke ama kutafuta mume. Hapana, Yesu, mali hazitafuti katika madhabahu nguvu za giza, wala hazitafuti mwanamke katika madhabahu nguvu za giza. Mungu amesema Yesu katika Hagai 2:8-9, umesema fedha ni mali yako, lakini umesema dhahabu pia ni mali yako, lakini umesema amani ama utukufu wa mahali hapo utakuwa ni mwingi kuliko ule wa kwanza. Hebu tengeneza Mungu wa rehema, na wajue pia Mungu, mali ni za kwako, fedha ni za kwako, kila kitu kiliko katika dunia hii ni mali yako wewe Mungu. Hata sisi wenyewe ni mali yako wewe Bwana. Mungu wa mbinguni, ninaomba Mungu tutengeneze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninabomoa na kuharibu hizo roho ambazo anazo huyu kijana. Ni roho ya uzinzi ambayo inaleta uharibifu Mungu wa rehema kwa watu wengine. Roho ya uzinzi ambayo imemharibia maisha. Roho ya uzinzi imetafuna pesa zake. Yesu akipata pesa anapeleka kwa wanawake, anapeleka kwa mabinti. Anashindwa kufanya maendeleo kwenye maisha yake. Ninaibomoa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ninaivua hiyo roho iliyomvaa kuanzia kwenye macho yake, naivua hiyo roho kwenye ufahamu, kwenye mikono, naivua hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyo mtoto wa kike ni tamaa imemshika, tamaa ya fedha. Mwisho wa siku amejikuta na wanaume wengi ama na vijana wengi. Sikiliza we binti, hiyo roho ya uharibifu ulioivaa, tamaa ya uzinzi kupitia kutamani fedha, ninavua hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaivua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninabomoa na haribu na angamiza kila misingi mibaya ambayo imetengenezwa na huyu kijana. Ninabomoa hiyo misingi ya kipepo, nabomoa misingi ya tamaa, misingi ya uharibifu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Sikiliza wewe ulioingia kwenye wizi, umeingia kuiba ili upate pesa na pesa hiyo utumie kwenye starehe tu. Sikiliza, hiyo roho ya wizi naing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nang'oa hiyo roho ya wizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya wizi iliyoko ndani yako unaiba hadi nyumbani kwenu. Hebu mwambie Mungu akutengeneze. Hebu sauti ya Bwana ikusemeshe kwenye masikio yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwingine ni roho ya uongo inamsumbua. Sikiliza we roho ya uongo ulioko ndani ya huyu kijana, ninakung'oa we roho ya uongo.
kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Haya, ondoka haraka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe kijana unayetembea na mke wa mtu, unajiamini kitu gani? Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia leo huyo ni mke wa mtu, umwachilie haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
kwa jina la Yesu,
Nimeandikwa mke wa mtu ni sumu. Tunavua hiyo roho katika jina la Yesu. Umejiungamanisha na roho ambayo ni ya mauti, hujajua tu hiyo ni roho ambayo ni mbaya ndani yako. Ninakuamuru kwa damu Yesu, achilia haraka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto wa Roho Mtakatifu. Lakini huyu mtoto wa kike pia anatembea na mume wa mtu. Sikiliza we binti, unajiharibia maisha yako, unajiharibia maisha yako mwenyewe. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachilie huyo mwanaume ambaye si wa kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
kwa jina la Yesu.
Ninakusihi kwa nguvu za Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tengeneza maisha yako wewe mwenyewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto wa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, tunakuomba uingie katika makanisa. Hebu sema na mabinti hao, sema na hao vijana wengine, yamkini hawajajiunga na kwaya, hawajiunga na kipindi chochote kile, lakini wanakuja, mpata neema kuja siku ya Jumapili tu Yesu, lakini bado wana roho ambayo wamezibeba sio nzuri. Hebu zungumza nao, sema nao. Lakini mabinti yetu leo wanavaa uchi, hawaoni aibu mbele za baba zao, hawaoni aibu mbele za ndugu zao.
Yesu sema tenda tenda mwenyewe, sema tenda mwenyewe.
Mungu, jamii hawaonei aibu. Ninatubu kwa ajili ya ile vazi anayolivaa, ninatubu kwa ajili ya mavazi anayevaa Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yesu sema mwenyewe, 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 Yesu sema.
Ninakusihi Roho Mtakatifu kaseme naye kama ulivyotuambia katika Ayubu 33 ule mstari wa 14 mpaka 16, umesema unasema na sisi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, unasema tukiwa tumelala usingizi mzito. Unaweza pia Mungu kumsemeza huyu kijana, unaweza kumsemesha huyu binti ambaye Mungu amekuwa na tabia mbaya za kupitiliza, amekuwa na tamaa, lakini anavaa mavazi ya uchi.
Simama, tetea watoto wetu, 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 tetea kwa jina la Yesu, tetea kwa jina la Yesu, tetea kwa jina la Yesu,
Haya yote ili atamaniwe awe na mwanamume mwingine tena. Hapana, tunavua hizo roho zote Bwana, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunakataa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, si mjini tu Bwana, tembea hadi vijijini.
kwa jina la Yesu. Tenda
Watoto wameharibika hadi huko vijijini hawaonekani, hata kwenye mitandao hawapo, lakini kuna roho zipo zimewashikilia.
Naziharibu kwa jina la Yesu.
Ninakutuma Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukafukue kila mahali, ponyesha hawa mabinti, ponyesha hawa vijana, ukaseme nao Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tende mwenyewe, kapite kila eneo, onyesha vijana kwa jina la Yesu. Uharibifu,
Wakatazame, angalia huko walikotoka na huko wanakoenda, ukamsemeshe akatengeneze maisha Bwana.
Ingilia kati, ingilia kati.
Wengine pesa zinawapa kiburi, wanaharibu wasichana, wanazana kila huyo binti. Yesu kawasemeshe, ukawaambia Bwana Yesu, mali ni za kwako, fedha ni za kwako wewe, kwamba baraka hizi unaweza pia kuhamisha.
Tenda, Yesu tenda, Yesu tenda, tenda kwa ukubwa.
Usikubali Mungu wa rehema kijana huyu pesa ikampoteza. Usikubali kiburi hiki kikampoteza. Wengine wakiambia na wazazi wanatukana wazazi.
Mtakatifu mwaminifu, simama ili kaonekana katika kila hatua.
Hapana Bwana, hii inatuumiza sana Mungu wa rehema.
Baba, tunakataa kila kusudi baya kwenye maisha ya vijana.
Hebu kawasemeshe Mungu wa rehema. Wengine wakiambia kitu chochote kile wanaanza kutaka kuwapiga wazazi.
Sema mwenyewe, kaonekana katika kila hatua zao.
Mzazi anashindwa kutamka chochote juu ya huyu kijana wake.
Baba, usinyamaze tunapokuita. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Yesu msaidie, msaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tumeomba Mungu tukiamini hakika Yesu unafanya kama ulivyotuahidi.
Tunakutukuza Yesu kwa ajili ya
Umesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
kwa jina lako onekana
Fanya Yesu ili Mungu arehema utukuzwe. Fanya Yesu Kristo anazo hai juu ya watoto wetu.
katika jina la Yesu.
Yesu asemeshe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Jina la Yesu.
Tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Bariki.